Rege tukazima, BBI tukanyonga, kelele ya mzee yetu tukanyamazisha ni pole pole. Gen Z mara tatu, Injinia Ruto akazima. Hatubangingi, hatubatishi Mlima Kenya, mtajua hamjui. Mupo bunge. Nikanyange wa upinzani ama nisikanyange? Watoroke ama wasitoroke? Mola wabariki sana, sikizeni. Nilikoja 2017 nikatangaza nini bali naitwa Luthuli Avenue, kuna mawe ilikuwa hapa, nikapanda mawe nikamwambia wana milima mtaondoka, na mimi ndio ya kwanza ya kuondoa nyinyi, mkae tayari mnaenda. Nilipea Mheshimiwa Uhuru barma 12, serikali yako ataondoka, milima wataondoka. Tukienda hivyo, mulisema, mimi nilisema hatuna upinzani hata moja, nina hakika. Kwa nini hatuna upinzani? Hata nyinyi mtasema hatuna upinzani. Kwa nini? Nani rais ya upinzani? Nani rais ya upinzani? Hajatangaza. Ya pili ndio wamejichinja na kisu yao, hawana ajenda. Utacheza mpira bila goalkeeper? Mumewahi piga mpira bila coach? Hatuna upinzani, nina hakika hiyo fagia. Nikikunyorosha mtatoroka. Spika yetu, nimeshukuru. Angaliani bunge yangu wa wananchi, watu ya Marsabit, Isiolo, Nandi, wale nakunya maziwa, Waislamu na Wakristo yote, wakili yenu Mzee Abdullah Nguvu, onyeni spika yangu naitwa Mr. Joseph Boni. Kwa hivyo jameni, tuende kwa ya wa vijana walikosana pale Harambee Star na Somali Mogadishu. Pole sana wa vijana, nimeonya nyinyi, hamjui nchi, hamjui njaa tuko naye saa hii. Kelele yenu ndio ametuletea. Kwa nini munaropokaga bila kuelewa? Hizi wafanyi biashara hii yote tulikuwa tunamaga Nairobi mizima biashara. Nyinyi ndio mlifuruga gavana na rais akasirika akafagia vibanda yote kwa barabara. Nchi nakaaga namna hiyo. Sikizeni nchi wakubwa yangu ya TV, sikizeni nchi nakaaje. Nchi nakaa na discipline, naitwa discipline. Nchi nakaaga hivi, heshima kidogo, mdomo adabu kidogo, kugombana kidogo. Kama unigopi sikugopi.